Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, mume mmoja mke mmoja. Na ndoa ilikusudiwa kuwa ya milele. Yaani kama Adam asingelitenda dhambi, basi mke uliye naye, mume uliye naye angekuwa ni wa milele na milele na milele, ambako mimi sijui mwisho wake huko. Roho ingekuwa nzuri sana. Ingekuwa nzuri. Lakini dhambi ilipoingia imeingiza kitu kingine tofauti, kifo. Na ndio maana kwenye kiapo cha ndoa wale wanaoapa wanasema mpaka mauti itakapotutenga. Ila sijui kwamba watu wanapoapa pale wanakuwa na akili au wanakuwa hawana, sielewi. Sio wanakuwa na kiwewe gani, sielewi. Sasa namba moja, kifo ndicho kinatenganisha ndoa kati ya mume na mwanaume, mwanamke. Na ndoa ni kati ya mwanaume ambaye yuko hivyo tangu kuzaliwa na mwanamke ambaye yuko hivyo tangu kuzaliwa kutoka tumboni mamake. Maana siku hizi kuna mambo mengi yanatendeka. Nje ya hapo sio ndoa, ni kitu kingine tofauti ambacho Mungu akiweka hapo. Sasa mwenzako akisha kukufa, akifa, sasa unabakia na mambo haya mawili, utachagua moja: uoe au uolewe na mwingine, au unaweza kama kwamba ninabaki hivi hivi, yatosha, yatosha. Una uhuru huo. Ila ukiamua kubaki hivyo hivyo, tusisikie harufu zile zisikike, usikie utakatifu tu basi. Lakini tunashauri kwamba wajane na wagane, Mtume Paulo alishauri hivyo, wajane na wagane ambao ni vijana bado waolewe, waolewe. Kwa hiyo kitenganishi cha ndoa nambari moja ni kifo. Sipendi mimi, ila sasa basi utafanya nini? Hakuna uchaguzi. Na kuna wengine ambao wanaombea kwamba huyu mwanaume atakufa lini, lakini maana hapo nyumbani umekuwa beberu asiyetulia. Wengine wanasema mwanamke huyu ataomba atakufa lini? Kuna mmoja akasema kwamba huyu mwanaume jamani, mimi nichoka, kuasi haliasi, kufa halifi, nifanye nini? Sasa vumilia mpaka siku ya mwisho utakapotoa mzigo wako.